Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wa radiyahu lana dinan wa hadana ilayhi siratan mustaqima.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ahmaduhu subhanahu linabiyihi khatamul anbiya'i wa sayyidil mursalin.
Allahumma salli.
Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim rasulil azim sayyidina Muhammad
Allahumma.
Sallallahu
ala alihi wa sahbihi
Allah.
salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumin azim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Amma ba'd. Kwanza tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa kukutana nanyi ndugu zetu. Alhamdulillah, mnaonekana kupendeza wenzetu, hususan wenzetu wa Oman, na baadaye mtatumegia siri kwa nini mnapendeza kiasi hicho. La pili, inshallah, napenda kuwapongeza mashekhe zangu Sheikh Abdul Wahab Al-Busaidi, Sheikh Zahir Al-Abdussalam, Sheikh Hatim Al-Abdussalam, na tutakuwa kuna kijana wetu hapa Sheikh Sabri bin Muhammad kutoka Slough, naye vile vile
Al-Ustadh.
Mashaallah.
alhamdulillah, jazakumullahu khair
Mashaallah. Mashaallah.
kwa kutukubalia maombi yetu na kukubali kukutana na sisi katika mwezi huu adhimu. Lakini pia ndugu zangu wote wa Uingereza, ndugu zangu wote wa Coventry, wengine wa Slough, wengine wa London, ndugu zangu wengine wa Amerika na ndugu zangu wa Omani vile vile, nyote alhamdulillah, tumeshukuru sana kwamba leo tumekutana hapa na alhamdulillah tuko katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Jazakumullah.
Kwa kuanza programu yetu, nitamkaribisha maalimu wangu kijana wetu Sheikh Sabr, yeye atatupa machache mawili matatu, alafu baadaye tutakwenda kwa Sheikh Hatim.
Alhamdulillah.
Tukimaliza kwa Sheikh Hatim tutakwenda kwa Sheikh Zahir, alafu tutamwacha Sheikh Abdul Wahab atumalizie walau machache tu inshallah.
Sawa.
Kwa hiyo tutakwenda kwa utaratibu huo. Kwa kuanzia tu Sheikh wetu Sheikh Sabr, tupe mawili matatu machache uliotuandalia, lakini kwa sababu tutakuwa tuna squeeze muda, tutaomba inshallah kwa uwezo wake subhana tujaribu kufupisha fupisha kwa siku ya leo, lakini tuna promise kwamba hadhara hizi haitakuwa mwisho wake leo, inshallah ziendelee. Ni hadhara za khairati hizi ambapo malaika wanazihudhuria hizi.
Inshallah.
Kwa hiyo tunapenda kupata fadhila inshallah.
Naam.
Kwa hiyo zitakuwa zinaendelea, tutajaribu kufanya kila baada ya muda tuwe tunakutana inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo tukikutana mara pili inshallah tutakupeni muda wa kutosha, kila mtu tutampa muda ajitanafasi, alafu tutatafuta siku nyingine tutampa mwingine ajitanafasi vile vile. Lakini kwa leo inshallah, kwa sababu tumekutana katika kipindi kidogo tu, tutampa kila mtu dakika 10 10, alafu baadaye tutaruhusu munakasha inshallah. Kwa hiyo Sheikh Sabr, faliyatafadhal mashkur.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi wa mustafa sayyidina wa habibina wa imamina wa qudwatina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha almashayikh alkiram wal ikhwa almubaraka, mashayikh zangu, walimu wangu, ana lastu bishaykhin, mi ustadh nafundisha tu hapa na pale, lakini alhamdulillah talib min tulabi alislam wa safir min sufara alislam, kama ninavyoamini ni vile ni ambassador au ni balozi wa Uislamu kama tulivyokuwa sote alhamdulillah. Bila ikhtisar kwa dakika 10, nafikiri dakika 10 hatuwezi kusema mingi, lakini inshallah bila ikhtisar nataka kidogo tugusie kuhusiana na mushkilatu taassubi au at-taasubiyya wa kaifa alajaha al-Islam, tatizo hili la ukereketwa uliopita mipaka au uliotupa mipaka na vipi Uislamu umeudhibiti au umeuletea suluhisho.
Your head
Siwezi kusema umeudhibiti, vipi umetoa suluhisho katika swala hili. Taasaba yataasabu taassuban, kama tunafahamu lughatan ina maana nyingi. Miongoni mwa maana yake atashaddud, kwa maana Waarabu wanasema taasaba ar-rijalu bimaana taasaba ar-rajulu bimaana shadda ra'sahu bi'imama au bil'amama, yani mtu akifunga akikaza kilemba chake anaitwa taasaba ar-rajulu. Wa min maani, miongoni mwa maana yake taasub inakuja kwa maana almuhamat walmudafaa. Hii katika positive meaning yake au maana yake ambayo inakuwa ni nzuri, inategemea na ile ataadi au harfu ambayo unaweza ukaiambatanisha mbele. Kuna ataasubu ila, ataasubu ala, ataasubu min, inategemea na ule msamiati na maana itabadilika kwa mujibu wa Ile sentence ambayo utaitumia. Lakini almaana alladhi nani bihi hapa, maana ambayo tunayokusudia ni kwamba tunapozungumza alasabia au ataassub hapa katika muktadha ambao tunaozungumza huu, na je, Uislamu kama ni tatizo, kama ni janga, umekuja kutoa suluhisho gani? Irtibatu shakhsi bifikrin au jamaatin, ni kule mtu kujifunga na kujizamisha katika, kwa mfano, mrengo mmoja wa fikra au kikundi fulani, walinghilaqi ala mabadiha, na akajizamisha kwamba amezama, amebobea, kwamba amekunywa zile fikra na falsafa za kile kikundi au ule mrengo au ule msimamo. Wakad yakunu taassuban diniyan au madhhabiyan au siyasiyan, na haya mirengo inaweza kawa ni ya kidini, ya kimadhehebu au ya kisiasa kama mnavyofahamu, au taifiyan au ya kitaifa, nchi yangu au ninakotoka, kitongoji changu au sehemu nilozaliwa, au unsuriyan au vile vile ya kidamu, kwa maana sisi labda asili yetu ni watu wa aina hii au tunatoka hapa au vitu kama hivyo. Wa huwa sulukun khatirun, ni njia ambayo ni yenye madhara kwa hakika. Uislamu hakuipendelea njia hii, na ni njia ambayo ina matatizo mengi, ina more negative effects than the positive. So it's more harmful than beneficial. وهو أسلوب أو وهو سلوك خطير قد ينحدر نحو الأسوأ الذي يؤدي إلى التطرف والهلاك والخراب. Kwa hivyo huu ni mirengo ambayo mtu ambaye Muislamu au mtu wa kawaida ambaye akijiambatana nayo akajiingiza akajifunga akawa na mirengo ambayo imekuwa imejifunga kabisa, wenzake hawaoni kwamba ni part of the haq au ni part of society, kwamba mrengo wake yeye, chama chake yeye, au madhehebu yake yeye, au mfumo wake yeye, au fikra zake yeye ndio sahihi tu. Ni mambo ambayo yanaweza kaleta katika yuadi ila tatarruf, yanaweza kuleta katika masuala ya fujo na hamasa na even kupoteza watu maisha na mengi mengine. Lakini taban swala la taasub liko la aina nyingi, kuna aina nyingi sana. Mimi nataka nijikite tu kwa dakika 10 nilizopewa, nafikiri nishaanza kuzitumia. Sheikh Ibrahim utaniambia nitapokuwa nakaribia ukingoni inshallah. Nataka nijikite katika aina kuu nne ambazo tunaziona katika mujtamaina au katika society yetu. La kwanza ambalo vipi kama ni janga ambalo Uislamu umekuja kulitatua, at-taassubu al-jinsi. Tunajua masuala la the so called what we call it's sexual prejudice au sexism, wanaita wengine wanaita sexism au sexual prejudice. Maanake kuwa against, yani let's say jinsia moja ikawa inajifanya iko superior kuliko jinsia nyingine. Kwa mfano wanaume wakawa wako superior kuliko wanawake, au wanawake wakasema wao wanaanzisha movement za kufanya wao na wao superior kuliko wanaume, au waliobaleghe au watu wazima wakawa superior kuliko watoto wadogo, au watoto wadogo, yani wahakadha yani. Kwa hivyo hadha masuala ya taasub aljinsi. Je, Uislamu umekuja kuleta suluhisho gani katika swala hili? Naam, tunaona katika taban fi aljahiliya, fi al-asr aljahili, Uislamu umetupigia mifano kabisa, sura Zukhruf na baadhi ya sura nyingine vile vile kwamba fi aljahiliya kwamba Waarabu wa kipindi kile, hata si Waarabu tu, hata the Westerners, hata hapa ambao walikuwa katika kipindi cha kuwabeza wanawake. Waarabu kule walianza katika aljahiliya, tunazungumza karne aljahili, asr aljahili, walikuwa akizaliwa mtoto wa kike anakuwa ni aibu kwao. Taban alikuwa mtoto wa kike au mwanamke hatambuliki kama ni mtu mwenye thamani katika jamii au manake mtu mwenye hadhi. Kwa hivyo walikuwa wengine walikuwa wakimzika ilhali kwa yuhai, kama tunavyofahamu, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Qurani imedocument mambo haya kwamba mtu vipi aishi katika udhalilifu wa unyonge wa hali hii kuwa mtoto wa kike au amzike ilhali kuwa yuhai. Kwa hivyo Uislamu ukaja na falsafa mpya, ukaja na falsafa ya kuambia bwana, no, people are equal. We have different roles as human beings, but we are equal in the sight of Allah. There is equality, kuna usawa kwa maana umoja. Sote sisi nahnu bashar, sote ni makhluqatullah. Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-Hujurat katika aya maarufu, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. So the first declaration, the first recognition, yani Uislamu ukaja kumtambua mwanamke kama kijinsia, jinsia yake kama ni kiumbe kabisa, manake biakmaliha wa manake ni mke mwenye hadhiha wa hishmatiha wa ihtiramiha, ikampa heshima, ikampa hadhi yake, kila kitu. Kwa hivyo inna khalaqna min bashar min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Alafu Mungu akaeleza sasa huku majimbo, asili, viambo tunakotoka, haya ni mambo ya kutambuana tu, huyu wa kwetu, huyu katoka huku. That's inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hivyo solution ikaja katika swala zima kuhilikisha au kuondoa swala la at-ta'assub al-jinsi. Uislamu ukaleta principle, ukaleta philosophy mpya kabisa ili kufuta hilo. Tukiendelea mbele, Katika vile vile katika another type of taasub or extremism, or you could call it prejudice, or you could call it fanatism, ni swala zima ataasubu al-irqi. Huu ni ukereketo ambao uliopita mipaka ambao unazungumzia na swala la asili au damu za watu. Kwa mfano tukikuta katika Qurani vile vile, Qurani imetupigia mifano an-Nasara, al-Yahudi wa Nasara, wao walikuwa wanajiona ni kama ni watu teule, yani sha'bun, wanaita, yani wao ni watu teule, the chosen nation, the chosen people. Wao wakasema Qurani vile vile imedocument waqalat al-yahud wa nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'u, wakajiita wao ni wana wa Mungu na Mungu anawapenda zaidi wao kuliko watu wenye asili nyingine au wanaotokana na damu au asili nyingine. Taban, na wakaenda hivyo mipaka, wakachukua wakasema kwamba waqalu la yadkhulu an-nar illa man kana hudan, waqalu la yadkhulu al-jannata illa man kana hudan au nasara, kwamba peponi hakutoingia mtu asiyokuwa Myahudi wala alikuwa anatokana na asili ya Ukristo au Uyahudi. Kwa hivyo Uislamu ukaja na sio Mayahudi na vile vile hata Waarabu, na vile vile Qur'an ka document wa kipindi kile, sizungumzi, nazungumza kipindi kile ambao katika asl jahili, Qur'an ka document kasema walau nazzalnahu ala ba'd al-ajamin faqara'ahu alayhim ma kanu bihi mu'minin, laiti Qur'an ingeteremshwa kwa mtume ambaye alikuwa si Mwarabu, basi faqara'ahu alayhim, hata kwamba wangesomewa hawa Waarabu wa kipindi kile, ma kanu mu'minin, kwamba wasingeikubali, wasingemkubali mtume kwa kuwa kwa taasub za irki za kinasabu na za kiasili kwamba hakuwa mtume Mwarabu. Lakini alhamdulillah, kwa bahati nzuri wameletwa mtume Mwarabu na still wakamkanusha, na alikuwa manake anatoka katika ukoo ambao ni bora kabisa ambao wa Quraish. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja, au Uislamu ukaja na filosofi mpya, ukaja na suluhisho la swala hili al-taasub al-irqi, ukasema kwamba la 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 fadla ya nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya nas, enyi watu, inna rabbakum wahid wa inna din wa inna abakum wahid, dini yenu moja na baba yenu Adam ni moja. La fadla liarabin ala ajamin wala fadla liajamin ala arabiyyin illa bittaqwa. Qurani kaja ikaleta suluhisho, a permanent solution, kwamba hakuna ubora waliyekuwa Mwarabu dhidi ya asiyekuwa Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu dhidi ya aliyekuwa Mwarabu, isipokuwa kwa kitu kimoja ambayo kinaitwa at-taqwa, ni ucha Mungu. Kwa hivyo Uislamu ukaja kukomesha zile fikra au zile kasumba za Kiyahudi na za Kinasara na hata Waarabu wa kipindi kile cha Asr Jahili kwamba asiyekuwa na asili ya Kiarabu si mtu bora, au asiyekuwa Myahudi au Mnasara anakuwa hana hadhi. Tukiondoka hapo vile vile, tukiwa kumalizia, tujue katika at-taasub ad-dini wa al-madhhab. Napita haraka haraka. Uislamu vile vile umekemea vikali. Islam renounces very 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 hardly religious compulsion or sectarianism. Manake kule kulazimishana katika dini. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuletwa alazimishe watu waje waingie katika Uislamu. La la la, walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia. Mtume Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, angelitaka basi watu wote wangeliamini hapa, wote wangefanya kwa mu'minun, yani ukawa Uislamu wakafuata as-siratul mustaqim. La la, tena fa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin, anaambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe utawalazimisha, yani tulzimuhum wa tujbiruhum, kwamba je, utawalazimisha hao mpaka waumini? La, Uislamu haujaja, Mtume hakutumwa aje kulazimisha watu wala kwa maana kwamba walazimishe ili waumini, la, bali Qur'ani imekuja kwa Mtume, in anta illa nadhir, ye Mtume ni mwonyaji tu, anatukumbusha sisi. Ma alayka illa albalagh. Qur'ani inamwambia kwamba ya Rasulullah, wewe ni nani? Wewe ni mfikishaji, tumepewa ujumbe kutoka kwa Allah ufikishe, yani watu min adh-dhulumati ila nur, lasta alaihim bimusaitir, na aya ziko nyingi. Na kwa hivyo solution iliyokuja katika masuala haya kwamba kuna matatizo kwamba mtu labda, kuna wengine ndugu zetu pia wanahisi kwamba labda lazima sisi kazi yetu tuwasilimishe Waislamu wote, kama mtu atakuwa hakuslimu basi tuna dhima. La, sisi hatuna dhima kwamba lazima wasilimu Waislamu wote. La, Mwenyezi Mungu kawaambia wazi, la ikraha fi din, hakuna kulazimisha, no compulsion in religion, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, kwamba Mwenyezi Mungu ameshabainisha yani wema au njia ile kwa haki kwa hivi na njia ya batil, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu ameongozwa njia mbili, ima atachagua mwenyewe, imma shakiran atashukuru, atafuata Uislam, ni'matul khairi wal islam, wa imma kafuran atafuata neema au njia ya ibilisi na njia ya kuangamia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa solution, akaamba ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Cha kufanya sisi kwa watu ambao hawajafahamu Uislamu au wana matatizo kuhusu Uislamu au they want to debate about Islam, they want to ask us, they have a lot of doubts about Islam, Okay, they can come, we can have talks, we can have discussions and debates, hakuna shida. Ud'u ila sabili rabbika, waite watu bilhikma, kwa mauidha. Aya nyingine katika ila nyingine nasema kule ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, namba tuwaite the people of the book, the Jews and Christians, njoni katika into common terms kwamba tuje kumdiscuss Mungu ni nani. Je, Mungu ni huyu kwa maana Trinity, kwa maana mmoja, one in three mnavyozungumza. Let's just talk about these things bilhikma walmau'izati alhasana. Kwa hivyo Uislamu haujaja kwa watu wawe watu wenye ataasub dini au suluki au almadhhabi, kwamba njia yetu sisi ndio hii hii na hii na haya ni imekuja hizi aya katika ataamul maa ghairi almuslimin. Sasa je, ikiwa kwa Waislamu wenyewe kwa wenyewe, manake hapa tunataka kwa sisi, manake tuwe arham, manake tuwe aqrab, manake tuwe karibu zaidi, tuwe tunafahamiana zaidi. Lazima kuwe kuna tafahum wa taqarub wa hakadha. Na taqarub haimaanishi kwamba uache madhhabi yako au fikra yako manake ujizame katika nyama mwingine, la la la, kwa maana sote tumekubaliana kwamba alhaqu wasi', haki ni pana na kila mtu ana mlengo wake. Nafikiri nikimaliza ya mwisho time itakuwa inanikimbia. Nizungumze na swala la mwisho la at-ta'assub an-nadhari wa al-fikri. Vipi Uislamu umekuja kuleta suluhisho kuhusiana na ukereketo uliopita kiasi, kwa maana wa kimitazamo na kifikra. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani kwamba sisi kuishi na watu wengine, kuamiliana nao ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo Muislamu, kaununa muslimun, yani kaununa sisi kwa Uislamu haimaanishi kwamba we are cut off, kwamba wewe huwezi kuamiliana na asiyekuwa Muislamu, kwa maana mtu mwenye dini nyingine au Marxist au whatever, Marxist au nani socialist au capitalist, mtu ana mwenye itikadi yoyote, au atheist au Christian, we can. La yanhakum Allahu an alladhina lam yuqatilukum fi din. In general rule, the general principle ni kwamba mtu ambaye si muovu, haleti vita, haleti machafuzi katika nchi, wala hana cause any harm, balaa au ufisadi wowote. La yanhakum Allahu an alladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kwamba kuchanganyika nao tena kuwafanya wema, wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu anasema alqist, maanake alqist ala martaba liladl, maanake mwafanya uadilifu hali ya juu, albir, kama kulivyosema wabilwalidaini ihsana, yani birru alwalidain, kwamba tuwafanye wema, tuwafanye, tuonyeshe, we need to show them the beauty of Islam, mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu anasema wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, msichukue, msiharibu, msiibe, msifanye ufisadi katika vitu vya watu. Annas, watu wote. Man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nas jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nas jami'a. Nafsi ni nafsi. Kwa hivyo Uislamu umekuja kuleta kwamba hii at-ta'assub an-nadhari wal-fikri, hii ni kitu ambacho hakifai kabisa. Hata kama wewe sisi tunao afkaru na afkar islamia kama Uislamu, lakini hii haitufanyi sisi manake tukajitenga tu cut off watu wengine au tufanye al-adawa kwa maana uadui. Kwa hivyo Uislamu umekuja kuleta dini taayushi walwahda watasamuhu warahma, dini yenye kwamba sisi tunaweza kuishi na mtu yote. Sisi ni watu ambao hatuathiriwi na watu, sisi ni watu ambao tunawaathiri watu, na imethibitika hivyo katika historia, imethibitika hivyo katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Na napenda nafikiri nimalizie hapa, nafikiri muda wangu utakuwa nimeumaliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa shukran.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sheikh, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na umetunufaisha sana katika kipindi kichache tu.
Jazakallah.
Alhamdulillah, barakallahu fika ya Sheikh. Na nitamkaribisha sasa hivi Sheikh Hatim Al-Abdussalam. Sheikh Hatim, tumekukosa siku nyingi Sheikh, kwa hiyo insha Allah faliyatafadhal mashkura, nataka tukusikie kidogo sauti yako, tukuone. Siku nyingi zimepita Sheikh, kwa hiyo tupe matayasari kidogo insha Allah, jitanafasi, jitanafasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwani al-afadhil, uhayyikum bi tahiyyati al-Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kwa kweli nimefurahi sana kuona leo ndugu zangu wote, mashallah, siku nyingi sana sikuwaona, na namshukuru Mwenyezi Mungu kama katuandikia umur tuonane tena, na yani manake It's not face to face, lakini still tunavyoonana hivi na kuona sura zenu, basi nimefurahi sana na nimeingia yani shauq nikuoneni tena na nije tena kwenu na tukae pamoja na tuzungumzie mambo mengi ya maisha.
Alhamdulillah.
Shukran kadhalika Ustadh Sabri kwa maneno mazuri sana aliyotamka na maneno yaliokuwa tunahitajia katika umri hii, hasatan katika umma alislamia. Sana tunahitajia mambo ya kufahamiana na kuishi pamoja. Mada tutazungumzia leo inshallah ni rahisi na ndogo sana. Tazungumzia aya Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na sababu kuzungumzia aya hii ni kwa sababu ya mabadiliko, na kama mnavyoona ndugu zangu, sasa hivi ulimwengu mzima kumeingia mabadiliko. Haya mabadiliko watu wengi waliokuwa sio Waislamu wanahisi ni nekma kubwa, na kama Mwenyezi Mungu anatuadhib kwa haya maradhi yaliyosambaa. Na lakini sisi wajibu wetu kwa Waislamu, kama sisi tuwafundishe watu wengine, kuwaelimisha, kuwanangurisha habari ya vipi hikma za Mwenyezi Mungu na vipi inakuwa mitihani Mwenyezi Mungu akiituma sisi vipi tuna react. Na mabadiliko yote yanayotokea duniani yana sababu mengi. Tunaanza mabadiliko yaliokuwa binafsi, manake leo wewe ukiamua mwenyewe unataka kubadilika, kwa nini utabadilika? Unaweza ukabadilika kwa vile kuna kitu ndani yako kinakwambia lazima ubadilike, na unaweza ukabadilika hivyo hivyo ukafanya taghyir fi hayatik kwa sababu ile bia unaishi, ile environment unaishi. Kama vile nyinyi ndugu zangu mnaishi katika nchi za uzunguni, na nyinyi ni minority Waislamu. Kwa hiyo maisha yenu yamebadilika, sio kama mlivyokuwa mnaishi katika nchi zenu za Kiislamu. Yaani mara nyingi zile practices zenu za Uislamu zinakuwa hamuwezi kuzifanya kwa vile zile sharia za ile nchi mnaoishi. Yani nchi zingine Europe wanakuambia mathalan huwezi kuadhini, huwezi kusali jamaa, huwezi kufanya mambo mengi yaliyokuwa ya Kiislamu. Umeona? Mara nyingi mnakuwa mathalan nyinyi mnafanya kazi siku ya Ijumaa, inakuwa hamwezi kusali Ijumaa. Haya ni mabadiliko yanayotokea. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ya mabadiliko katika maisha. Unaweza ukawa una rafiki na rafiki yako akakufanya wewe ubadilike. Ukawa una rafiki alikuwa mzuri, hodari, msalihina, atakubadilisha wewe, atakufanya mtu hodari kama yeye. Na ukawa mtu alikuwa una rafiki alikuwa mtu wa mambo ya fisadi, atakubadilisha hivyo hivyo, atakufanya wewe ni mtu fasid utakuwa. Umeona? Kwa hiyo rafiki pia unaweza kukubadilisha. Na mara nyingine inakuwa shida ya maisha yanakufanya ubadilike. Yaani watu walikuwa wanaishi zamani, wana mashamba, wana neema, alafu wakaja wakawa minal muhajirin. Umeona? Ikawa wameanza yani mina sufur. Lazima tabadilika maisha, hatakula kama alivyokuwa anakula zamani, hatakuwa anaishi kama alivyokuwa anaishi zamani na raha na amani. Sasa hivi anaanza kidogo kidogo anabadilika maisha yake kwa sababu zile dhurufu zinamfanya yeye abadilike. Sasa tukitizama hii aya Mwenyezi Mungu aliyoitaja, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakuzungumzia Mwenyezi Mungu mabadiliko yanayotokea kwa mtu mmoja, kazungumzia mabadiliko yanayotokea group ya watu. Sasa nini tofauti mabadiliko yanayotokea kwa mtu mmoja na mabadiliko yanayotokea kwa watu wengi? Leo tuseme mimi naishi katika mtaa na mimi ni mtu mmoja, na mimi nimekuwa yani ni abdun salih na maabudu Mwenyezi Mungu na nini. Katika ule mtaa labda kuna watu 50,000, labda watu 50, labda watu 100 wataathirika na vitendo vyangu. Lakini leo sisi kama tukao kama community, kama Coventry vile, ikawa watu wote mabadiliko yao pamoja, wote wanasali, wote wanasoma Qur'ani, wote wana akhlaq hasana, mabadiliko ile effect yake, ile impact yake katika society inakuwa kubwa sana kuliko mtu mmoja peke yake. Ndio maana mara nyingi unasikia watu wanasema, yani wanataja makula ile yadullah ma'a jamaa. Umeona? Ni kitu kizuri sana nyinyi mkawa kikundi kimoja na mabadiliko yenu yakawa lil ahsan, mkawa pamoja. Fa mabadiliko yanaweza kuwa kwa njia mbili, mabadiliko mazuri ama mabadiliko mabaya. Maanake mtu anaweza kuwa anakuwa insan salih, lakini katika maisha yake mwisho kabla hajakufa akawa insan fasiq, na hivyo hivyo alaks. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema sana, naomba hii dua, Allahumma ya muthabbit, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba hii dua, na hii watu inawafundisha fundisho kubwa sana, kama mtu la yuzaki nafsahu, wala asiwe ana kibr, kama mimi nasali, nafunga, nasoma Qur'an, mimi siwezi kubadilika, hamna mtu anaweza kunibadilisha. Umeona, mimi siwezi kupotoka kabisa. Na leo tunaona kesi chungu nzima, watu wengine waliokuwa wameshika dini na nini, alafu fajaa utaona mtu kabadilika, anaingia mambo ya ulevi, anaingia mambo ya wanawake. Hamna mtu ana dhamana. Mwenyezi Mungu tu ndo anaweza kukupa dhamana wewe. Wewe lazima uwe tahta dhill Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana akushushie rahma zake na kudaiman akuhifadhi wewe na watoto wako. Umeona? Kama ile aya inayosema Al-Quran Al-Karim, Rabbi ij'alni muqima as-salati min dhurriyyati. Hizi dua sio watu wa kawaida walaomba hizi dua, au ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab nar. Nyingi hizi dua walioziomba hizi dua ni anbiya wal mursalin. Sasa kama al-anbiya wal mursalin wanaomba hizi dua, sisi hali yetu itakuwa vipi? Na utaona mtu leo ana kibri, hata kuomba dua haombi. Umeona? Akishasali huyo anaondoka. Wewe kama hujamuomba Mwenyezi Mungu, manake wewe huna haja na Mwenyezi Mungu. Na kama wewe hujamuomba Mwenyezi Mungu ukamnyenyekea, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa chochote. Na leo mtu atakuwa muongo akisema kama yeye hana haja na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuna shughuli nyingi katika dunia, tuna mahitaji ya Mwenyezi Mungu. Nyie tazameni ndugu zangu, haya maradhi yaliyotokea leo. Unasikia story mwanamke mzee miaka 60, miaka 70, miaka 80, kutoka alivyoanza haya maradhi COVID-19 hajatoka nje wala hajachungulia nje. Anakuja jamaa katika familia yake, anakuja kumwamkia, manake labda dakika 5 anamwambukiza maradhi, anakufa yule mwanamke. Vipi amemfikia maradhi? Vipi amemfikia maradhi huyu mwanamke? Ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi leo usione mtu kama wewe una siha, una afya, una kazi, una watoto, una khair. Kwa hiyo mi bwana kuomba dua kila kitu mimi na. Kuna siku moja nikamuuliza Sheikh wangu Sheikh Kahlan, nimemuuliza Sheikh, waje mtu kama hapatikani na mitihani duniani? Yani wewe unakwenda maisha yako smooth, huna mashakil, hujafukuzwa kazi, riziki iko wazi, alhamdulillah rabbil alamin, una watoto, huumwi. Yani unakuwa unastaajabu mara nyingine mtu, kwa nini Mwenyezi Mungu hanitumii mtihani? Kwa nini kaniacha hivi? Sheikh wangu kanijibu akasema, Mwenyezi Mungu kama hajakutumia mtihani peke yake ni mtihani. Lazima wewe ka Muslim usbir ala hadha, inna Mwenyezi Mungu hajakubtili. Mwanzo unamshukuru Mwenyezi Mungu kama hajakushushia ibtila, na hivyo hivyo umshukuru na umuombe akupe subra kama yeye hajakupa ibtila, kwa sababu hujui lini ibtila itakuja na hujui vipi hii ibtila au huu mtihani utakuja. Mara nyingine watu wana pesa nyingi sana na nadhani mimi sina mtihani. Mtihani wake ni pesa. Mara nyingi mtu anakuwa na watoto wengi, Anaona mimi sina mtihani, lakini mtihani wake ni watoto. Mara nyingi mtu anakuwa kaishi na ndugu zake uzuri sana, anaona hana mtihani, lakini mtihani ni kuishi uzuri na ndugu zako. Kwa hiyo bani Adam lazim daiman ujitizame, ujichunge, na daiman uwe unamuomba Mwenyezi Mungu, unataka kitu kiliokuwa kizuri. Haya maradhi tuliopatikana sisi, kuna mambo mawili. Hal sisi tulikuwa tunajua haya maradhi kuja au tulikuwa hatujui? Kama tulikuwa tunajua yalikuja, tumefanya nini kujiprotect sisi na watoto wetu? Tumefanya nini kumuomba Mwenyezi Mungu kutuondeshea balaa? Na kama ya maradhi surprise hivi yamekuja fajaa bila sisi kuwa tayari, bila kuwa ready, basi Saidna Umar ibn al-Khattab anasema ikhshawshinu fa inna an-ni'mata la tadum. Manake lazima uwe tough. Muislamu anatakiwa awe tough kwa hali zote zinazotokea, lazima uwe tough kwa sababu hujui Mwenyezi Mungu lini atakunyima ile neema. Na sitaki kuchukua time zaidi, inshallah maneno yamefika na faida imefika. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sheikh Hatim Al-Abdissalam, na mambo tunayamisi haya siku nyingi, tujihimu tuwe tunafanya haya.
Jazakallah khair.
Asante, shukrani, jazakallah khair. Tutakuja tena time ya munakasha kuyajadili hayo mambo baadaye inshallah tukipata wasaa. Bila
Inshallah.
kupoteza muda nitamkaribisha shekhe wangu, mwalimu wangu Al-Allama Al-Sheikh Zahir Al-Abdissalam ambaye tumemisi siku nyingi, na kabla hajaanza tunamfikishia shukrani zetu sana huku bwana, na tunampa salamu zetu sana huku, tunamisi pamoja na wengineo kama tunavyohamisi wakina Hatim na watu wengine wa huko inshallah. Sheikh Zahir Al-Abdissalam falyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Sheikh Ibrahim, جزاك الله خير, na mashekhi wangu Sheikh Sabri, Allah ibarik fik, Sheikh Hatim, masha Allah, na mashekhi wote waliokuwa hapa. Assalamu alaikum wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum kwa kukusanyika, kwani Allah subhanahu wa ta'ala katupa ahadi, katupromise kwa njia ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llahi yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah azza wa jalla fi man indah. Wakikusanyika waumini kwenye msikiti katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawapa zawadi hizi. Japokuwa sisi leo hatupo katika sehemu moja, hatupo kwenye msikiti, lakini tupo katika nashat, katika amali ya kujikumbusha na neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kujifundisha vile kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum ndugu zangu na mashekhi wangu na asatidhati, ni mashaallah, yani mutawadhiin kusema kweli, nyinyi ndi walimu wangu, lakini mnafanya tawadhu vile mnaniomba mimi kusema maneno kama haya, nyinyi maneno haya mnayajua. Allah ibarik fikum. Kuna kisa napenda kwanza inshallah, kabla kuanza kelima hii. Kisa kimetokea Germany kabla kama miaka 8. Kuna exhibition inaitwa Saturn, electronic exhibition, yani market inaitwa Saturn. Ilikuwa wana celebration kufungua branch number 150 Germany. Sasa wamefanya kama competition kwenye Facebook. Mtu yoyote anataka kuingia kwenye competition hii asajili kwenye hiyo kwenye page yao kwenye Facebook. Sasa mmoja katika vijana waliosajili anaitwa Sebastian. Sebastian kasajili kama thousands of youth sana. Alafu imetokea kuwa Sebastian yeye ndo kapata yani zawadi hiyo. Sasa zawadi ni kitu gani? Kaambiwa Sebastian, utaingia kwenye branch hiyo au kwenye moja katika branch za hiyo shirika hiyo au hiyo exhibition.
kwa muda wa dakika 2.5, yani sekunde 150, kama vile celebration ya kufungua nini branch 150, basi utaingia muda wa dakika moja, dakika 2.5, na katika dakika 2 hizo na nusu utachukua unachokitaka kwenye duka lile. Yani duka mashallah, kuna nini smartphones, kuna electronic devices, kuna kila aina ya electronic devices. Sasa katika siku hiyo Sebastian kaja, yuko tayari, mareporters wapo pale na watu wamekusanyika. Kaanza Sebastian tangu sekunde lake la kwanza mpaka mwisho, watu wamestajabu ile haraka yake. Wamemuuliza baada ya hapo, baada ya kuona yule Sebastian kachukua devices worth of 27,000 euros, 27,000 euros of electronic devices. Kaulizwa, Sebastian, umewezaje kufanya hivyo? Neno la kwanza kulisema akasema, my strategy has worked out. My strategy has worked out. Ana strategy kafanya kabla ya yani siku ile ya competition, kaenda kwenye ile branch muda kaandika, kafanya strategy, mimi nitakwenda sehemu kadha, nitaenda sehemu kadha, nitachukua device kadha, nitafanya kitu kadha, kaeka map, kajitayarisha. Kisa hichi napenda kukisema mimi kabla kuanza mwezi wa Ramadhani, lakini bado alhamdulillah tupo sisi katika 10 za mwisho, hatujamaliza bado, tupo katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Najikumbusha nafsi yangu na nakumbusha ndugu zangu kwa tunahitaji strategy kwenye kudeal na Allah subhanahu wa ta'ala, tukitaka kuchuma matunda za neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasikia masahaba watatu kama mnavyojua, siku moja wamekwenda kuwafuata wale masahaba wako karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza amali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walivyojua ile amali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameona kuwa labda amali si kubwa, labda Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanya amali kubwa kwa vile yeye Allah subhanahu wa ta'ala kishamfutia madhambi yake. Kwa hiyo mmoja akasema, mimi nitafunga siku zote mwaka mzima na sitafungua. Wa pili kasema, na mimi nitasimama usiku bila kulala. Na watatu kasema, na mimi sitaoa wanawake. Mtume sasa aliposikia akasema, amma inni la akhshakum lillahi wa atqakum lah, mimi ni yani kwenye waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni mimi ninamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya kila mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko wote, lakini mimi nitafunga na nitakula siku zingine, nitasimama usiku, nitasali sala za usiku, lakini vile vile nitalala na nitaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Lakini hii hala hii qaida Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaifanya, anaifuata katika siku zake za kawaida. Zikifika siku 10 za mwisho, kama anavyosema Sayyida Ar-Radhiya Al-Aliya As-Safiya Aisha radhiyallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha balagha al-ashru shadda mi'zarah wa ahya laylah wa ayqadha ahlah. Zikifika siku za mwisho 10 za Ramadhan, Mtume sallallahu alayhi wasallam shadda mizara, kama walivyosema wazungu wasema, yani kama fasten his belt, yani maana ya kujitayarisha na amal. Wa ahya layla. Hapa mashekhe wetu wanasema kuwa siku za kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anasimama usiku, anasali sala za usiku, lakini analala. Qumi layla illa qalila, anasimama illa qalila, nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Alafu anasema baada hapo, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. Lakini anasema katika siku 10 hizi za mwisho za Ramadhan, innahu kana yuhyi laylahu, usiku kucha Mtume sallallahu alaihi wasallam anabaki halali katika kusali Quran, tasbih, dhikr lillahi azza wa jalla. Sasa hapa tusimame kidogo, tujiulize nafsi zetu, strategy yetu kujitayarisha na siku hizi za mwisho za Ramadhani, katika siku hizi 10 za mwisho, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, Allah akateremsha Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr, katika 10 hizi zetu za mwisho. Na anaweza mtu kusema labda qiyamul layl ni amali yani kaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, si Waislamu wengine wote tumeamrishwa vile qiyamul layl. Nasema naam, lakini hapa tujikumbushe na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Uswatun hasana, qudwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha na vile vile sisi Waislamu kumfuata ile sira yake, amali yake. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Na yani ayat qiyamul layl, kusema kweli kwenye Qur'an ayat nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumzia Bani Israil kusema, kataja vile vituko vyao, kufanya takdhib, kufr na kuwaua maanbiya, lakini baada hapo kasema laisu sawaa, laisu sawaa, si wote wako katika hali moja. Min ahli alkitabi ummatun qa'imah yatluna ayati llahi ana al-layli, ana al-layli, yani kucha waona wako katika qiyam, wako katika sala, wako katika ibada. Vile vile katika sura Al-Furqan Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia ibadur rahman, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadur rahman ni watu wa aina gani? Wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Wanasali, wanafanya dhikr, wanafanya tasbih, wanasoma Qur'an, yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura As-Sajda, vile anazungumzia mu'minin, tatajafa junubuhum 'anil madaji' tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno hapa akasema tatajafa. Tatajafa lugha ya Kiarabu kama mnavyojua mashekhi wangu jazakumullah khairan, yani kama vile yani miili zao zina yani subhanallah, ile neno limenitoka hapa la Kiswahili hapa, lakini kama vile yani hawapendi kulala, bal wanakimbia, hawataki kujikaribisha na raha wala usingizi wala kulala. Tatajafa junubuhum, wanajiweka mbali na kulala. Anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Baada ya hapo ile natija, ile zawadi yao, fama ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Na ayat nyingi kusema kweli, yani wakati mfupi hapa, lakini ala kulli hal inshallah. Sijui na dakika ngapi Sheikh Ibrahim hapa?
Una dakika nyingine tatu Sheikh.
Dakika tatu.
Tatu.
Naam, barakallahu fik. Kwa hiyo qiyamul layl, yani watu wengi alhamdulillah wanasali, Waislamu wengi katika siku za kawaida kama alivyosema Sheikh Hatim jazakallah khair, kabla hii pandemic, yani hii maradhi haya yani yamesambazika kwenye dunia hii. Kabla hapo miaka iliyopita Waislamu walikuwa wanakusanyika misikitini, lakini mwaka huu yani kwa vile hakuna jamaat, labda kuna baadhi ya watu hawataifanya ile bidii kwenda kusali, kusimama usiku na kusali salati tahajjud. Lakini mimi najikumbusha nafsi yangu na nakumbusha ndugu zangu wote kuwa hapa ni wakati wake sasa hivi, wakati wa kusali, wakati wa kusimama, hasatan ala kulli hal siku 10 zote 10 za mwisho, lakini hasatan kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faltamisuha fi kulli witr, kila witri ile siku, yani usiku wa 21, 23, 25, 27, 28. Yani tujaribu uwezo wetu kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa wale wanasimama usiku, innahum kanu qabla dhalika muhsinin, nasema wamefanya ihsan. Tukifikiria sisi yani waja Allah subhanahu wa ta'ala, ihsani gani sisi tunafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yani huwezi kusema ni ihsan. Ihsani inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, si kwa mja wa Allah kufuata Mola wake hapa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema fama jazaa'u al-ihsani ila al-ihsan innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, wanalala lakini wanalala katika yani muda mfupi sana, ili wapate maradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na wamfuate kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata njia yake. Ala kulli hal, sina la kusema tena, na mashekhe wangu jazakumullah khairan, yani tasema ziada, barakallahu fikum, jazakumullah khairan wa ahsana Allahu ilaykum. Sheikh Ibrahim, shukran. Inshallah taala, asa baada maradhi haya kuisha, inshallah tufike tena huko na nyinyi mfike huko biidhnillah. Barakallahu jazakum Allah yahfazuk.
Inshallah, barakallahu fika ya Sheikh, jazakallahu khair, alhamdulillah. Wallahi haya mambo tunayamisi siku nyingi sana ya Sheikh Zahir. Imekuwa kama muda haututoshi kwa sababu tumeyaweka siku nyingi, lakini inshallah tukijaliwa, kama ulivyosema, tukimaliza Ramadhani pengine tutajaribu tena kupanga tena jalsa kama hizi ambazo zinakuwa zina fadhila nyingi sana hizi inshallah.
Naam. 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 Amin ya Rabbi.
Kwa hiyo afwan, inshallah, shukran, tutakuja tutarudi tena kwako baadaye katika time ya munakasha, lakini kwa sasa hivi wacha nimpe maalimu wangu, shekhe wangu, Shekhe Abdul Wahab Al-Busaidi.
Barakallahu fikum. Jazakum. Barakallahu. Inshallah. Jazakallah.
Sheikh, faliyatafadhal mashkur ya Sheikh.
إخواني الكرام، أسعد الله مساءكم وجزاكم الله خير. Leo mimi nitazungumzia only one subject. This is our second, in fact, meeting with Ustadh Ibrahim. Last time nimezungumzia kwa little bit of details habari ya galaxies na stars na ijaz al-ilmi wa fi al-Quran al-Karim. Leo nitagusia only one, which is the moon. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Ar-Ra'd, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Mwezi imetajwa katika Quran 27 times, na kuna taban sura inaitwa mwezi. Mwezi kwa Kiswahili means mwezi, shahar, na vile vile it means the moon. Na hii mwezi wazee, alhamdulillah, nafikiri most katika wazee wetu akitoka nje akiuona mwezi anaweza kuambia hii leo ni 14, 12. Lakini generation iliyokuja sasa nafikiri hata hawajui, unfortunately, even if there is something called the moon, akitizama they will have no clue. Maana hii habit of looking into the sky, looking at these beautiful objects na kutadabbar fi khalqi samawat wal ardi imepotea. Lakini zamani mpaka watoto wadogo akitizama mwezi atakwambia ile ni 24 bila kusisitiza, because hii knowledge yao was next to perfect simply because alikuwa hakuna distractions hizi za teknolojia ya leo. Mwezi is about distance kutoka kwetu mpaka mwezini na about 380,000 kilometers. Inafanya elliptical orbit, mara nyingine inakuwa kidogo mbali na sometimes inakuwa closer to us. Na طبعا mwezi ina faida nyingi, ina maintain ocean tide, low tide, high tide, inatupa nuru. Na mwezi sisi tuna only one mwezi, or which is moon, lakini planet kama Jupiter ina 79 moons.
Saturn ina 62, Mars ina mwezi mbili, which is yani only two moons. Sisi ndio pekee yetu tulikuwa na moja katika ile outer planets ambayo kina Venus, Mercury hawana mwezi. Kwa hivyo mwezi haina atmosphere wala haina maji, na gravity yake ni almost 1/6. During daytime inakuwa temperature very high, inaweza kufika up to 130 degrees. Usiku inakuwa minus 190. So you have extreme weather katika mwezi, na kuna mountains taller than Kilimanjaro. Kwa hivyo some of the mountains katika mwezi inaweza kufika 7,500 meters. Kilimanjaro is about 5,800 meters. Anyway, leo nataka kuzungumzia habari ya marahil ya mwezi. Mwanzo nimesema Qur'an imetaja mwezi a number of times, na inabidi sisi from now on tukitoka nje tuitizame angalau tupate idea iko wapi, hali inatokea mchana, hali inatokea usiku, because it gives us an idea. Na kumbukeni jambo muhimu sana, kutafakar fi khalqi samawati wal ard, kutadabbar, kuitizama mwezi au bahari au nyota au jua, ukafikiria vipi Mwenyezi Mungu kaiumba hii, ni ibada. It's just one way of worshiping Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwezi ikizaliwa ina 8 phases. Phase ya kwanza ni new moon ikizaliwa, ambao hatuwezi kuiona. Phase ya pili utaanza kuiona, ambao ni day 1 and 2 and 3. Utaiona on the horizon. Utaiona on the horizon ina appear as crescent, very small, alafu it grows and ina appear west and it goes west. Mwezi ina move from east to west just like the sun and the other planets. Phase ya pili ya mwezi inaitwa first quarter of the moon, ambayo Kiarabu inaitwa tarbi al-mutazayid. So now it starts getting bigger. Sisi ambao tushazoea au wazee wakitizama atakwambia leo bwana ni saa 5, maana it's almost on top of our head because of ile size yake. Ikiwa nusu tutakwambia leo ni 6 na 7, na ikiwa full moon taban inakuwa either 14, 15 and so on. Kwa hivyo full moon is one of the phases of the moon. Ikishakuwa full moon, which appears from the western horizon, sorry, from the east moving to the west, inaanza kupungua size and then it becomes waning, ambao wanaitwa Kiarabu wanaitwa al-ahdab al-mutanaqis. Sasa hivi leo ni tarehe ngapi ya Ramadhan? Sasa jiulize mwezi itaappear saa ngapi? Any day after 15 inaanza kuappear late at night. 20, 21, 22, 23 inaappear late. Mpaka 28 either ina completely haionekani or 29 inaweza kuzaliwa depending on the ruya. Sasa mambo ya kuona mwezi mwaka huu inshallah, mwaka huu 1441 or 220 tutafungua sote almost the whole world pamoja, which is 24th, Sunday the 24th of May. Sote inshallah, manake it will only be visible on that day and to stay on the horizon for 40 minutes. Kabla ya hiyo it's almost impossible to see. It's impossible to see kwa reason ni kwamba itateremka kabla ya jua on the 22nd. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kukwambia leo mwezi umeonekana simply because imeanguka kabla ya jua. Lakini last discussion tulizungumzia kwamba kuna wanachuo wengine wanasema ikiwa astronomers wanasema imezaliwa, then they will follow the astronomical. Ikiwa very difficult, wengine watapoint lijan waende wakatizame visually using telescopes and advanced way of viewing. Lakini kuna wengine ambao sisi hapa Oman tunapofuata ni kwamba sumu liruyatihi waftaru liruyatihi. Kwa hivyo sisi lazima tuwe tunayo visual viewing of the moon. Kwa hivyo inshallah taala tukijaliwa uzima na uhai tutaweza kuiona mwezi very nicely on the 23rd. Itakaa 41 minutes na shiddat al-idaa illumination itakuwa almost 0.8%, na hopefully yani the entire world will fast on the same day. Kwa hivyo nataka just quickly kusummarize, ndugu zangu na dada zangu, jaribuni sana kutaama fi khalqi samawat. Hii ni katika one of the best way kumwabudu Mwenyezi Mungu na kujua adhama yake, kujua hikma yake. Na niliwahi kutaja before, I think when I gave the presentation in Coventry, nilisema kwamba hii universe is governed by a precise accurate law to the microsecond level. Na ambao pia vile vile last time nilimention kwamba Samahat Sheikh alikwenda kutibiwa America early 70s or late 70s, alitoa video mashallah, anazungumzia vipi alimwambia dokta kwamba ndege siku hizi zinachelewa, zinaweza kuwa cancel, but khalqi hizi za mwezi ambao ni planets au jua, there is nothing called delay, haziwe delayed even by a fraction of a second. Kwa hivyo falnatadabbar fi khalqi samawati wal ard, falnatadabbar fi anfusina, tujitizame pia sisi wenyewe, how our heart beats, how our kidney functions, how our blood circulates. Hizi zote Mwenyezi Mungu, believe it or not, kuna aya nyingi Mwenyezi Mungu anatuambia afala yanzurun, afala yubsirun, afala yatadabbarun, afala yaqilun. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammad. Ahsante ya Sheikh.
Shukran, barakallahu fik ya Sheikh. Jazakallahu alkhair wa jazakumullahu alkhair ya mashekhe zangu. Kusema leo haki, leo watu wa UK na watu wa sehemu nyingine tunashindwa na kupata kauli ya kusema kwa sababu naona mashekhe zetu alhamdulillah wa Kiomani bwana, mmetupa dawa, mmetupa maelezo ambayo tulikuwa tukiyatamani siku nyingi sana, alhamdulillah. Tunaruhusu sasa hivi masuala, kama kuna mtu yoyote ana suala lolote, insha Allah aulize swala lake, alafu tutakuwa tuna shekhe katika mashekhe zetu watatujibu maswala. Sheikh Nasir, falyatafadhal ya Sheikh. Sheikh Nasir, bado tunasumbuka kukusikia, nafikiri microphone yako itakuwa haijakaa sawa. Iweke sawa vizuri hapo kidogo tu, hapo inaonekana huko mbali. Bado kidogo, bado kidogo, tuendelee tena. Inaonekana kuna connection kidogo tu hapo hakijakaa sawa, au jaribu kufanya bila ya haya. Tuendelee Sheikh Nasir.
Unanisikia vizuri Sheikh Ibrahim?
Hapa tuko vizuri, tuko vizuri ya Sheikh Nasir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kif halkum?
Alaykum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwanza nimefurahi sana kwanza kumwona Sheikh Ibrahim na kuwaona mashekhe hapo. Alhamdulillah, kina Sheikh Abdul Wahab, kina Sheikh Hatim, kina Sheikh Zar, na mhadhara mzuri sana kwa Sheikh Sabri. Mashaallah, katika dunia leo tunahitajia kusema kweli kuzungumzia mambo ya taasub, hasa wakati huu ambao kwamba tunahitajia umma kuunganisha umma wa kitu kimoja, na hakuna kitu kilichofarakanisha umma kama taasub kwa wakati huu tulionao. Na alhamdulillah imesikiza kidogo tu baadaye nikienda kusali muhadhara wa Sheikh Hatim aliozungumzia kuhusu aya ya Quran, la yughayyiru Allahu ma misahau ile aya, na
Biqawm.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
muhadhara wa Sheikh nimekuja kupata mwisho mwisho tena. Ala kuli hali nimefuatilia muhadhara mwisho wa Abdul Wahab kutoka mwanzo mpaka mwisho, alhamdulillah, vile vile nimesikiza vizuri. Alikuwa na swali kuhusu mhadhara Sheikh Abdul Wahab. Kwanza nataka kuuliza mwezi ni muda gani unaweza ukaonekana vizuri kutoka utakapozaliwa na mpaka utakapoweza kuonekana? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, ni muda gani mwezi unaonekana vizuri ukibakia katika maangazo, maanake fil ufuq, na ni daraja gani ya lighting ambayo kwamba ni percentage gani ya lighting ambayo mwezi unaweza kuonekana vile vile katika daraja kama hiyo, inshallah, kwa sababu mwezi siku nyingine unaonyesha kwamba siku hizi tunatangaziwa kwamba mwezi kuna daraja fulani la mwangazo wenyewe wa mwezi ambao unaitwa light ambao unaweza kuonekana. Na maswali hayo matatu inshallah, bila tano inshallah. Barakallahu fikum, asante.
Shukran ya Sheikh Nasir.
Ikiwa sijakosea, awalan jazakallah khair Sheikh Nasir kwa kuparticipate, mashallah tunakuona clearly. Hii swali lako la mwanzo alinitumia text message Ustadh Ibrahim, ikiwa sijakosea, just a few days ago. Yeah. Kwa hivyo jawabu swali ni kwamba inachukua muda gani mpaka mwezi ipate kuonekana with your naked eye baada ya kuzalia?
Naam, naam.
Jibu ni 15 hours.
Naam.
15 hours inatosha kuweza kuiona with your naked eye. Utaiona kama nyele hivi, shara. Less than that itabidi utumie either telescope or other, yeah.
Telescope.
Ikiwa less than 8 hours huwezi kuiona, it's impossible with your naked eye, even with a telescope. طبعا kuna other issues ambao we mwenyewe umeuliza regarding the horizon.
Okay.
Katika ufuq kuna kitu sisi tunaita daraja, in degrees tuna measure. Ikiwa less than 5 degree huwezi kuiona, itakuwa imeshuka sana. Kwa hivyo you need at least 6 degrees and above. Swali la tatu ya illumination au lighting au mwangaza ni at least unahitajia 0.5. 0.5 to 1 unaweza kuiona using telescope. 1 and above huna haja ya telescope, unaweza kuiona kwa macho. Wallahu alam. Ahsan.
Ahsantu, barakallahu fiku, ahsantu. Ahsantu.
Shukran ya Sheikh, jazakallah khair. Tunakaribisha maswala kwa yoyote mwenye masala nakaribishwa, ukumbi uko wazi na alhamdulillah, mashallah tuko wengi leo hapa tumejaa. Kwa hiyo naamini masuala yatakuwa yanatiririka tu. Jamani, alhadhirun, maswala.
Salamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Imam Siraj wa Haji.
Naam, naam, naam. Mimi nilikuwa napenda Sheikh Zahiri kidogo atiririke katika zile aya, tusoftishe moyo wetu kidogo. Sheikh Zahir Abdul Salam.
Allahu akbar.
Shukran. Sheikh Zahir, swala lako hilo limetoka kwa Ustaz Khamis. Ustaz Khamis anataka utiririke kidogo.
Naam.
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 Bismillah.
Yani sijafahamu nataka nifanye kitu gani?
Usome.
Nizisome ayat.
Naam.
Mashaallah, mashaallah, inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فما تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. آيات سورة المزمل كما بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. صدق الله العظيم. بارك الله فيك.
صدق الله العلي العظيم. بارك الله فيك يا شيخ، بارك الله فيك يا شيخ. الله يسلمك. Sheikh Khalid Alamry, كيف الحال؟
عليكم السلام.
الحمد لله. نعم.
السلام عليكم جميعا.
وعليكم السلام ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salaam.
Suala kwa Sheikh wangu mzee wa nyota za mbali.
La ilaha illa.
Suala langu mimi linahusiana na gravity. Gravity ina mchango gani katika dunia, au ile sumaku iliyoko katika dunia ina mchango gani katika mwezi na gravity iliyoko katika mwezi na dunia ina mchango gani kwetu sisi binadamu?
Ana hadi chimato.
يقول من السير يجيب ريال.
Mwezi.
Salama, mashallah Sheikh, yani even last time uliniuliza maswali mazuri sana na zingine ilikuwa ngumu. Gravity ni kama unaweza kusema oxygen, ni kama maji, ni kama yani nur, light, ni kitu ambao hatuwezi sisi kustaghna an wujudu. Mwenyezi Mungu anasema la yamsikuhunna illa arrahman. Kwa hivyo gravity ya ardhi inatufanya sisi tuweze kujenga manyumba, inatufanya sisi tuweze kutembea. Ikiwa hakuna gravity, kila mmoja anakuwa ukiruka ndio hurudi tena. Na gravity vile vile inaifanya the entire galaxy orbit in a very harmonious manner. Kwa hivyo kuna supermassive black hole iko katika center of the Milky Way ambayo ina Gravity inaifanya the entire Milky Way ku orbit kama vile tawafu ukiona katika Kaaba wanavyofanya. Kwa hivyo inawa hold on. Without the gravity of the supermassive black hole iko katika galaxy, hizi nyota ambazo zote zitakuwa zinapaa, hazitulii. Kwa hivyo gravity au gravitational force kuna aina nne ambayo sitaki kuingia into details, ni a little bit of physics, lakini gravity inatosha kujua kwamba wewe hivi mimi nimekaa katika kiti changu au nimekaa chini kwa ajili ya gravity. Ikiwa hakuna gravity hakuna kukaa, itakuwa una fly all over. Kwa hivyo role ya gravity ni nyingi sana, wallahu ala ukisoma katika laws za Newton za gravity na motion anazungumzia into detail. Taban last time nilizungumzia kwamba kuna Waislamu wengi ambao even to be honest wamefanya more contribution. Wallahu alam, shukran.
Swala
Naam.
jingine linakuja kuhusiana na black hole ambayo iko karibu na universe yetu, yaani katika galaxy yetu.
Naam.
Kuna uwezekano ile black hole ikaweza kumeza hizi sayari za karibu na sisi?
Very good question. Na hii shekhe inaulizwa sana. Kwa nini ile supermassive black hole ambayo inameza kila kitu, inavuta kila kitu iliyoko karibu, haimezi na haichukui, ina nguvu for your information. Jua letu hii inaweza kumezwa in less than a second. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala bihikmihi wa adlihi wa adhamatihi wa qudratihi amefanya ile black hole supermassive, we kazi yako ku keep the orbit of the stars and the solar system. Usivute kila kitu, haijapewa amri kuvuta kila kitu kabisa. Na gravity kuna mashekhe wamesema ipo kwenye Qur'an, wanasema wasamai wattariq wama adraka matariq an-najmu thaqib. Wengine wamefanya juhudi yao kusema kwamba tafsiri an-najmu thaqib ni kama hii najm ambayo inavuta kila kitu. Vile vile wanasema ikiwa yani ina kanisa inafagia kila. Kwa hivyo haijapewa amri, imepewa amri ku hold but not to swallow everything. Uwezo inayo kuswallow everything? Yes, inaweza, ina nguvu sana. Wa shukran.
Asante, shukran sana. Salam Sheikh Zahir, salam Sheikh
Ati.
Hatim Nasir.
Sheikh Azam,
Haya, maa salama. Shukran.
Afwan ya Sheikh, jazakallah.
ahsanta.
Shukran, shukran, shukran ya Sheikh. Naam, tunakaribisha masala. Bado tunao muda kidogo, kwa hiyo tunakaribisha masala alhadhirun. Uwanja uko wazi na mashekhe zetu wapo wanasubiri masala. Wakati tunaendelea kujitayarisha na masala, kuna suala limekuja na litamwelekea Sheikh Zahir Al Abdussalam, linauliza kwamba ni matendo gani hasa mazuri katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuyatenda. Kwa mfano, kusoma Qur'ani itakuwa ni bora zaidi kuliko kusali qiyamul laili, au qiyamul laili ni bora zaidi kuliko kusoma Qur'ani? Sheikh Zahir.
Mashaallah, mashaallah. Allah يبارك فيك, بارك الله فيك Sheikh. Ala kulli hal, yani kama walivyosema maulama, wasema tukizungumzia si katika usiku, yani katika mwaka mzima, siku bora, usiku bora ni siku 10 hizi za mwisho za Ramadhani za usiku na za mchana na siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Kwa hiyo kila amal salih mtu anaweza kujikaribisha kwa Mola wake Subhanahu jalla jalaluhu, basi aifanye. Sayyida Aisha radhiallahu anha alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, mimi nikipata ile fursa, nikipata chance kusimama usiku wa Qadr niseme nini? Akamwambia, ya Aisha, quli Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kwa hiyo kusoma Qur'an, kusali sala za usiku, kufanya tasbih, kufanya dua, kufanya dhikri, kufanya kila aina ya kujikaribisha kwa Mola wako, ni kila amali katika amali hizo mtu anaweza kuifanya, basi aifanye. Hutaweza kusema mathalan ni kusoma Qur'ani bora kuliko kadha au kadha kitu kadha, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kama ile hadith, ahya laylahu, usiku kucha alikuwa yuko macho na kwenye adhkar na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anaweza kufanya kama schedule, mfano yani wakati kadha wa dua, wakati kadha wa dhikr, wakati kadha wa Qur'an, wakati kadha wa sala. Allah subhanahu wa ta'ala yatakabal na situsahau katika dua zake. Barakallahu.
Shukran ya Sheikh, jazakallahu khair, barakallahu fika. Swala la nyongeza hapo hapo kabla hujaondoka Sheikh Zahir, ili ni swala lako limekuja linafuatilishia hapo hapo. Linasema kwamba ulizungumza kwamba ni vizuri kufanya kukithirisha ibada katika witri, kwa mfano mwezi 23, mwezi 25 na kadhalika.
Naam.
Ikiwa Oman itakuwa ni mwezi 23 mathalan, na kama itakuwa Zanzibar siku hiyo hiyo ni mwezi 20.
Naam. Naam.
Je, katika hali hii itakuwa ipi mojawapo ambayo itahesabika ni witri?
Naam. Barakallahu fik. Kama Sheikh Abdul Wahhab hapa atajibu jawabu zuri sana, mashallah. Barakallahu fik. Barakallahu fik.
La.
Barakallahu fik. Jazakallahu khair. Ala kulli hal, hapa tufanye kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema likulli qaumin hilaluhum, kila watu wana mwezi wao katika ibada hii tangu mwanzo wa Ramadhan na miezi yote za mwaka. Kwa hiyo na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iltamisuha fi kulli witr. Kwa hiyo wewe sehemu uliopokuwa fanya ibada kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuamirisha. Uko katika usiku wa 21, basi yani ufuatilie sehemu ile upo hapo mai kwa likulli qaumin hilaluhum, kila mmoja afuata ile mwezi wake wa sehemu yake yeye. Na insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, ala kulli hal, watu wanauliza sema itawezekana je Lailatul Qadr si tuko hapa na leo 21 na huu sehemu kadha tarehe 20. Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni katika ilmu al-ghaib. Sisi hatujui ile ilmu al-ghaib, Allah subhanahu wa ta'ala ile taratibu yake vipi kafanya ile Lailatul Qadr. Lakini ala kulli hal, kila mja akimfuata Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia khalisa, kwa nia kumwabudu haqqan, bas Allah subhanahu wa ta'ala atampa ajra wake insha Allah fi dunya wal akhirah. Barakallahu.
Shukran ya Sheikh, jazakallahu khair. Kuna masala mengine mawili, moja linakwenda kwa Hatim na suala hili linatoka kwa Maalim Sabri.
Jazakallah.
Kwa hiyo Maalim Sabri, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikhna Hatim, Allah jazakallah khair bil muhadhara. Wallahi tumejifunza mingi sana. Na swala kidogo hapa kwenye al-aya hadha, al-aya al-karima, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ma huwa mafhumu at-taghyir fi al-Islam? Kwa sababu sisi tunaona baadhi ya watu vile vile wanasema kwamba mabadiliko ambayo tunafanya katika nchi zetu, mabadiliko kwamba wanasema wanaondoa utawala, wanaondoa baadhi ya viongozi, wanaondoa baadhi ya hata mashekhe, wanakwambia wanasema nahnu nad'u ila at-taghyir, na Mwenyezi Mungu akasema, alafu they are quoting the same verse, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Kwa hivyo sisi lazima tubadilike, tuondoshe watu, tuondoshe. Tumeona harakati mbalimbali zimekuja kuondoa mpaka mashekhe wengine wamewaua, takriban wameua misikitini, tumeona Syria, tumeona taban fi anha al-alam. Ma huwa al-mafhumu as-sahih litaghyir? Na je, Uislamu umekuja kutakayid, maana yake umeweka sheria, dhawabit, sheria maalum ya hayo mabadiliko ambayo yanakusudiwa katika Uislamu? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sabri kauliza swala zuri sana, na kusema kweli kweli maneno yake, kama watu wengi wanafanya mabadiliko yaliokuwa hayapo katika sharia ya Kiislamu, kama kupindua serikali na kuwaua maulama na nini, lakini daiman Muislamu anachukua yani dalili zake katika Qur'an na Sunna. Kwa hiyo kitu chochote, mabadiliko yote unaotaka kuwafanya bani Adam, sawaan unataka kufanya mwenyewe au katika mujtamaa yako au katika umma, lazima iwe inafatana na ile sharia ya Qur'an na Sunna. Kama vile leo kusema watu walikuwa wanawabadilikia mashekhe wao wanaoua, then iko wapi ile aya inayosema la ikraha fi din?
Iko wapi ile aya ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana? Iko wapi ile aya kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah? Kwa hiyo zote hizi fundisho yani zipo katika Qur'an, na vivyo hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim man salima an-nasu min yadihi wa lisani. Kwa hiyo fundisho zetu ziko thabit, hazibadiliki. Wewe ukitaka kujibadilisha unatizama mwanzo, kitu cha mwanzo, ile paramita yako, unatizama hili badiliko ninalotaka kulifanya, hal linafatana na sharia ya Mwenyezi Mungu au halifatani? Hili badiliko ninalotaka kufanya, hal litanifanya mimi karibu na Mwenyezi Mungu au litanifanya mbali na Mwenyezi Mungu? Hili tendo, hal mimi nitawadhuru bani Adam wengine au nitawapa manfaa? Kwa hiyo masuala yote haya lazima mtu ujiulize kabla hujafanya mabadiliko yoyote, kwa sababu leo kuna mabadiliko mengi duniani yalikuwa ya ufisadi, kama vile mabadiliko waliotokea ili kundi linaojiita Alquraniyin, wanakuambia bwana, sisi hatuamini kabisa sunna, tunaamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja katufikishia Qurani akaondoka bas, lakini hadithi zake hatutaki kuzifata. Then kwa hiyo hawa watu wamefanya mabadiliko, lakini haya mabadiliko hali yanafatana na Mwenyezi Mungu anavyosema wa atiu Allah wa atiu ar-rasul wa uli al-amri minkum, yani hayafatani kabisa. Kwa hiyo mabadiliko haya moja kwa moja Muislamu kaona unachukua unatupa na debe la taka. Mwenyezi Mungu hajatuomba sisi kubadilika isipokuwa kubadilika katika kheri, na kubadilika ni kupigana na nafsi zetu sisi, an-nafsu al-ammaratu bisu, kufanya kitu kilokuwa bora. Kama mimi leo hali yangu na kesho ni sawa sawa, sikubadilika, sikuongeza katika ibada, sikuongeza katika al-amal salih, basi kuna sasa kitu fulani lazima mimi nijihasin. Wallahu a'lam.
Shukran Sheikh Sabri ana swala la kuendeleza pale. Sheikh Sabri, unmute microphone yako uulize swala.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kulikuwa kuna hapa swala jingine ambalo ningependa kumuuliza Sheikh Zahir. Mashallah, jazakallah khair Sheikh Zahir. Umezungumzia kwa ufasaha zaidi kwa kuwa na strategies. Kama Waislamu tuwe na strategies hususan katika al-ashr al-akhir min Ramadhan, kumi la mwisho. Lakini swala la kuja hapa tunauliza sana, strategies nyingi tunakuwa nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au pengine kabla tunapoanza, maanake tunakuwa tunaweka maazimio, strategies, okay, resolutions. Lakini hizi resolutions and strategies Ramadhani inapokuisha inakuwa ni vigumu kueleza. Yani, how can we consolidate, how can we strengthen the strategies of Ramadan outside Ramadan, post Ramadan, baada ya Ramadhan? Maanake hapo ndo majini mashaitani washafunguliwa na milango ya motoni pia inakuwa ishafunguliwa, kwa maana hapa ikiingia Ramadhani anafungwa kama hadithi mashuhuri tunavyosema. Je, vipi unaweza tukamkinaisha Muislamu wa kawaida kwamba anaweza akaendeleza strategies za Ramadhani post au baada ya Ramadhan? Salamu alaikum, shukran.
Sheikh Sabri, hili swali lilikuwa nikuulize wewe Sheikh, barakallahu fik. Allah ibarik, jazakallah khair. Mashaallah. Ala kulli hal, hili mawdhu kubwa kusema kweli, yani kuzungumzia, yani itakuwa jawabu hapa fupi, lakini ala kulli hal yani kuna khutba ilikuwa imetayarisha zamani muda kidogo, mwaka uliopita, madha baada Ramadhan, baada ya Ramadhan ni kitu gani, au namna ya kama ulivyosema kujirekebisha na strategy za Ramadhan. Ala kulli hal, hapa kuna baadhi ya sehemu za kusimama na nafsi zetu. Kitu cha kwanza, waqafat muhasaba, waqfatul muhasaba, tusimame kutizama hali zetu baada ya Ramadhan. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Yani ile kufanya kujitizama nafsi zenu, ile yani kila mmoja katika sisi ajitizame nafsi yake Kabla ifike siku ile amali zake itakuja nini ku muhasaba. Kwa Kiswahili hapa sasa mtanisaidia hapa, Kiswahili changu kibovu hapa jamaa. Sheikh Hatim, barakallahu fik. Ala kulli hal, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, maksudi yake kwa mtu ajitizame, ajirakibishe kabla ifike wakati yani atapata kujuta, yani hana tena yani sehemu ya kujirekebisha tena. Ya pili, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbu Ramadan huwa rabbu Shawwal wa huwa rabbu dhil hijja wa dhil qa'da wa Muharram wa Safar. Yani mola wetu, mola wa Ramadhan ni mola wa Shawwal na mola wa miezi zote. Kwa hiyo wa'bud rabbaka, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake, wa'bud rabbaka hatta yatika al-yaqin. Al-yaqin maana yake al-maut, yani muabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ifike wakati wako wa kuondoka. Tayib, alamatul qabul, wanasema ulama alamatul qabuli yani ni katika sign za kujua wewe amali yako kwenye mwezi wa Ramadhani imekubalika au la, ni muwasalatul ibada. Muwasalatul ibada, mtu akajiona kuwa ana ila nafsi yake bado anaendelea kufanya ibada na ina nguvu kufanya ibada, basi ujue ile ni alamatul qabul. Lakini akiona kidogo kuna tabu, kuna kadha, basi ajaribu kujirekebisha. Tayib, halafu hapa vile vile aji nini sema Ramadhan kitu yani muhimu au kitu wadhih kwenye mwezi wa Ramadhan kwa kila mmoja katika jamii ya society, watu wote wanafunga, wote wanafanya amali salih, wote wanajisaidia. Kwa hiyo baada ya Ramadhan tafuta wenzako, al-asdiqa was-salihun alladhina yu'inunaka ala muwasalati al-khairat. Sababu mtu akiwa peke yake, alwahidu kama anavyosema, alwahidu shaytan walithnan shaytanan wathalathatu rakb. Mmoja katika sisi anaweza kuwa kama ibilisi, nafsi yake ile ina nini, yani inasisitiza kufanya amal as-sayiat, na wakiwa wawili bado dhuafa, lakini wakiwa baada ya hapo kila mmoja amsaidia mwenzake, amkumbusha mwenzake, basi wanakuwa na nguvu kuendelea biidhnillahi taala kwa amal salih. Ala kulli hal, hii mawdu' antum ma sha Allah asatidha fihi, yani hafidhakum Allah, jazakum Allah khair.
Shukran ya Sheikh, barakallahu fik. Inshallah Sheikh wangu umetutajia kwamba hapa kuna muhadhara kamili wa nini tufanye baada ya Ramadhani inshallah katika siku zijazo, muda si mrefu tutakupata tena Sheikh inshallah tupate huu muhadhara.
Allah يبارك. ما شاء الله. Wamenikamata hapo Sheikh, la hawla wala quwwata.
Shukran ya Sheikh. Kuna shukran ya Sheikh, jazakallah. Kuna swala litakwenda kwa Sheikh wangu Sheikh Abdul Wahab.
Barakallah.
Sheikh Abdul Wahab.
Aiyo, kuna swali?
Kuna swala limekuja linatoka London, hili swala
Naam.
all the way from London.
Abdullah
Yeah. Jirani zetu.
Jirani zetu hawa. Swala linasema kwamba
Friend astrology nini astro nini nini astrology.
swala linasema kwamba kwa mwezi huu wa Ramadhani
Naam.
new moon, yani conjunction, itatokea tarehe 22 saa 11, yani 5 o'clock na dakika 5:39 GMT.
Naam. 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 Naam.
Wakati huo Middle East itakuwa mwezi umeshatua, yani moon itakuwa imeset already, na sayansi inasema haitawezekana mwezi kuonekana. Je, akija mtu na akiapa, nyinyi wanasayansi wataalamu mtachukulia vipi kiapo chake?
Naam. Wallah, swali zuri sana mashaallah. Na taban hiyo swali ina fungu mbili. Mimi nitajibu la mwanzo, lakini la pili nitamwacha aidha Sheikh Zahir au Sheikh Hatim.
Maanake inataalaq bi masala fiqhiyya. Mimi nitajibu ile scientific. Swali ya pili akiapa na amesema ameiona, I will leave that question to, but in terms of scientifically, astronomically, sisi tukisha huyu mashallah kashafanya hiyo homework na ametumia terminology mzuri ya conjunction of the moon. Kwa hivyo ikiwa astronomers wamefanya calculation kwamba mwezi will set immediately after, sorry, after 10 minutes, or before 10 minutes setting of the sun, ni impossible to see it. Kwa hivyo imeshatua, alafu jua likatua, haiwezekani kwamba mtu ameiona. Kwa hivyo akija mtu katika localities either in UK, either kuna nchi zingine, yani nafikiri sometimes wanakwenda blindly, wana accept mambo kiapo, lakini namwachia either Sheikh Hatim au Sheikh in fact tumwachie Sheikh Hatim, what is your view ikiwa mtu amesema amechukua Qur'ani akasimama katika lajna akaapa akasema mimi nimeuona, lakini sisi tunajua impossible to see, hukumu yake ya sharia itabidi Sheikh Hatim atuelezee.
Sheikh Hatim, swala lako hilo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sheikh Abdul Wahab, shukran sana kwa kunipa mzigo. Mzigo mzito. Maanake subhanallah, unajua kuchagua mtu.
عندك حل، عندك حل.
Lakini yani tizama, katika mambo hayo yanahitajia ulama waloweza kutoa fatwa. Zen, kwa sababu kitu kama hichi hakitokei kila siku, kinatoka mara moja mara mbili, umeona. Kwa hiyo nahitajia ulama wakubwa wapate kutizama dhuruf za ule mji, alafu ndo wanaweza kutoa fatwa yao habari ya watu kufunga au sifungi, kwa sababu qarar kama hii wewe unahukumia watu wote, yani unaweza kuwa watu milioni 2, 3, 10 watafunga au watafungua kwa sababu ya kauli ya mtu mmoja. Kwa hiyo sio decision ilikuwa ni mtu mmoja anachukua, lazima inakuwa committee. Na naweza kukwambieni vipi Omani sisi tunafanya. Sisi Omani kila mwaka katika kutizama mwezi kuna committee. Ile committee ndo central, alafu wanaweka wale astrologers walfalakiyin katika kila pembe ya nchi ya Omani, wanao telescope zao wanatizama.
Naam.
Yani wao wanao calculation zao, na hivyo hivyo wanazo watu katika kila pembe ya Omani wanatizama kwa telescope. Maanake subhanallah, yani wanachukua ile ihtiyat, umeona. Sasa leo akitokeza mtu akasema mmeuona, yeye anakwenda to the nearest committee ilikuwa katika nearest pembe, anaambia bwana, mimi uona. Wanakuwa watu wanamfuata waliokuwa mukhtasin falakiyin, wanakwenda kutizama waone hal unaonekana au hauonekani. Pale kama wameuona tena wanaamua tena wao wanapeleka habari katika central nini committee, walikuwa masheikh wapo na ulama, ndo wanaamua katika kitu hivi. Lakini haiwezekani mtu mwenyewe akajitokeza akasema mimi na pia nimeuona, lakini hamna mtu mwingine akauona. Umeona, inakuwa kidogo ni vigumu, kwa sababu mara nyingine binadamu subhanallah, unaweza ukadhani wewe umeuona mwezi lakini labda hujauona. Kwa hiyo lazim yani ili jukumu la kuchukulia masulia kuwafungisha watu au kuwafungulisha ni kubwa sana, sio karari ya mtu mmoja. Wallahu a'lam.
Shukran ya Sheikh, jazakallah khair Sheikh Hatim. Kusema la uhaki umejibu swala la pili la muulizaji kabla hata kukupa swala lake lilivyo. Alikuwa anauliza, je, kwa upande wa Omani imeshawahi kutokea mazingira kama hayo? Nina maana kisa kama hicho kimeshawahi kutokea Omani cha kwamba kuna mtu kaja alafu akaapa na hatimaye yake ikawa sayansi inazungumza otherwise.
Naam.
Kwa hiyo hili lilikuwa
Naam. Na daima katika mambo ya dini ya ibadat ni mashura, sio karari ya mtu mmoja. Na ikawa daima mashura inakuwa ndo uzuri. Hata katika watu waliokuwa wako juu ya milima wanachunguza wale alfalakiyin, hamna hata siku moja inakuwa mtu mmoja, lazima itakuwa watu wanne, watano, wa sita. Inakuwa mtu yeyote akiona at least ana ushahidi, kama mwenzie kaona hivyo hivyo na wenzake pia wameona, inakuwa pia ile kauli ikifika Inakuwa ina uzito kidogo kuliko mtu peke yake kakaa nyumbani alafu akaapia akasema bwana mimi nimeona mwezi. Mara nyingi kama mkiona, yani kwa maisha ya siku hizi, subhanallah, ukienda sokoni watu maneno mawili matatu, wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim, imekuwa kama vile mchezo. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi pia kuapia sio dalili ya ukweli. Lazima tufahamu sisi Waislamu sasa hivi kwa mambo yanavyokuwa na nyoyo za Waislamu ilipokuwa dhaifu, sio kuapia si maana yake ukweli. Unaweza ukaua mtu ukasema wallahi alazim sikumuua, lakini kadhi hata kuchukua neno lako akasema bwana wewe maskini kaapia, atatizama dalili, atatizama mashuhudi, atatizama ile kesi imetokea vipi. Na ndio Uislamu hivyo, hauendi kwa ujahil, unakwenda kwa dalili na hikma. Wallahu a'lam.
Shukran ya Sheikh, jazakallah khair. Kuna suala linatoka kwa Sheikh Ali Saif Al-Rawahi, anauliza hal inakubalika mtu mmoja tu kusema kauona mwezi kisheria au zaidi ya watu wawili wanahitajika kama mashahidi? Sheikh, litakuja kwako Sheikh Hatim swala hilo. Mzigo mwingine mzito Sheikh.
Leo mizigo imezidi jamani. Mi nishafika time ya daku jamani. Kusema kweli sina khalfia sharia ya kujua habari ya hukum hali ya mtu mmoja au watu wawili. Kusema kweli sijawahi kusoma wala sina ilmu ya mambo ya falak na istitla' al-ahilla, kwa hiyo siwezi kujibu, mtanisamehe sana kujibu swala hili.
Nitali transfer swala kwa Sheikh Zahir. Sheikh Zahir, swala lije kwako.
Sheikh Abdul Wahab nadhani nao jawabu pia.
Sheikh Abdul Wahab, aiyo.
Sana Sheikh Hatim, swali kaijibu mashaallah, yani kwa vizuri sana. Swali hiyo aliulizwa huyo al-akh Ali Rawahi kwamba mmoja au wawili, mimi nitamjibu kama alivyomjibu Sheikh Hatim kwamba hii ni fiqhia, yani mimi sina hiyo mustawa ya kujua jibu, lakini naweza kukuambia kwamba hii inapofanyika Oman, na nafikiri nchi kadhaa ambao wana akhlas niyatum, yani kwamba kutaka kuona mwezi wanaweka lijan. Lijan yatashakkal kama alivyotaja Sheikh Hatim, inakuwa kuna ulama, kuna mashaikh, kuna astronomers ambao wao takhasusi yao ni kutizama mwezi, kufanya calculation, na wanaweza wanatizama into different locations, wanawa spread. Sometimes kama Oman tunapeleka Jabal Shams, Jabal Akhdar, Jabal Samhan, Salala, Musandam, tunao distribute. Na kuna nchi pia mashallah, al-Maghrib, one of the best examples ni Morocco, wanafuata almost perfect yani njia ya Oman. Kwa hivyo nchi yoyote ambao wana hiyo strategy ambao leo ametufundisha Sheikh Zahir, ikiwa kuna strategy in place ina consider all the components, then you are safe. But regarding ndugu zetu mliopo UK, taban walioko nchi different, hiyo maswali yenu pia itabidi muwajahie maulama. Lakini mambo ya kuapa moja au wawili, mimi nafikiri siipi muhimu, maanake kama alivyosema Sheikh Hatim, anaweza kuwa ameona kitu ambaye he thinks kwamba sincerely ameona mwezi. Kwa hivyo itabidi iende through the process in place. Wa shukran.
Shukran ya Sheikh, jazakallah khair. Na je, Sheikh Zahir, kuna chochote cha kuongezea hapo au tu skip hiyo?
طيب ما شاء الله mashekhe wetu Sheikh Hatim, Sheikh Abdul Wahab wamesema la kutosha, barakallahu fihim, jazakumullah khair. Lakini hapa nitazungumzia kisharia ile. Maulama wanasema kuwa kuingia mwezi wa Ramadhan anatosha mtu mmoja, lakini kuna sharti fulani za kutizama hapa, akiwa mtu sadiq, mtu mkweli, maarufu, yani maarufu ni mtu mkweli, na mtu hana matatizo ya macho, hana matatizo yote katika, yani hana matatizo ya kisiha wala hana matatizo ya kimoyo yani. Mtu mmoja anatosha kuingia mwezi wa Ramadhan, lakini kutoka mwezi wa Ramadhan, yani mwezi wa Shawwal, at least watu wawili kisheria, at least watu wawili. Maulama wanasema hivyo ala kulli hal.
Na kuna kitu kimoja cha kuadd kuhusu yani hapa Oman kuhusu yani mtu mfano akisema mimi huona mwezi, na astronomy scientist wanasema haiwezekani hata kidogo mtu kuona mwezi, basi community ya Omani wana kitu cha kwanza wanauliza astronomy scientist, je, kuna chance yoyote kuona mwezi? Wakisema naam, basi community watakaa kikao. Kama hakuna chance, basi hamna community kabisa, ile committee hamna, haitakaa kikao aslan.
صحيح.
طيب هكذا، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. Na imeshawahi kutokea mara nyingi hapa Omani kwa yani wanatangaza kabla muda kwa mwezi huu wa Shaaban tuta nini itakuwa siku 30 au Ramadhani itakuwa siku 30, sababu wa 25 29 haitawezekana, hautakuwezekana mwezi kuonekana.
Shukran.
Barakallahu fikum.
Shukran ya Sheikh, jazakallah khair. Kuna suala linatoka kwa Maalim Sabri na nitamwachia Maalim Sabri aliulize hili swala. Maalim Sabri, pale tafadhali.
Salamu alaikum Sheikh Abdul Wahab, la mwisho hili wallahi, si la uridu an alaykum.
Wa alaikum salam.
Wallahi nyinyi wanafunzi wetu wallahi napenda nifahamu, na it was very interesting umezungumza masuala scientific facts na vipi umeprove science, manake inaonyesha kwamba kuna there are a lot of scientific facts inaonyesha kwamba hii dunia na vingi vile galaxies na universe na mengi mengineyo yanaprove kwamba kuna mwanzilishaji wake, kwa maana Allah.
Ahlan Sheikh. Naam.
Allah ndio al-mubdi, ndio alioanzisha, huwa al-khaliq.
Sahih.
Na umeprove katika kadhia ya moon, mfano mwezi, umezungumza the position of the moon, na kuna other scientific facts for the position of earth vile vile, Mwenyezi Mungu alivyoiweka, ingezidi mbele kidogo, nyuma kidogo, basi ingekuwa baridi zaidi au joto zaidi na mengi mengineyo. Sasa my question is, vipi tuwe tuna bingwa some of the great scientists ambao wao wanakuja kukataa mchango wa Mungu, kwa sababu science is about facts. Wao wanakwenda wanapima like cosmologists, like astronomers au kama watu kama Stephen Hawking for instance, wanakufa kuwa mulhidun taban, wanaandika vitabu kabisa na wengine, huyo just mfano au ni modernist, na kuna wengine walianza tokea zamani, kipindi cha nyuma kabisa, tokea kipindi cha Plato au na kina Aristotle na wengi wengineo, wale ni philosophers lakini wakaja na scientist. Vipi wanakuja wanasema kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kwamba Mungu tunaweza tukaprove kisayansi Mungu yupo, ilhali tunayo all these kind of facts, still wanasema huu ushahidi hautoshi, kwa sababu chanzo cha kila kitu hichi nini? The creation of the time, au the concept of time. Hebu tuelezee hapa kidogo, vipi unaweza ukamkinaisha mtu ambaye anaamini kwamba science is everything na still kuna ushahidi lakini hautoshelezi? Salamu alaikum.
Wa salam. Sheikh Sabri anauliza maswali magumu. Lakini nataka kuwapongeza jalsa hii, yani sarahatan biqiyada Ustadh Ibrahim na ndugu zangu kina Sheikh Hatim, the way they handle this question, na Sheikh Zahir, yani naweza kuipa ni level ya very advanced. Mwenyezi Mungu azidishe ilmu na azidishe imani na atupe takwa, na inshallah next time itakuwa tumekaa face to face tuna discuss hii issue, na inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe. Sheikh Sabri, swali lako, to be honest, mimi inanijia sana in my mind many many times, especially kama ulivyotaja kina Stephen Hawking aliandika kitabu inaitwa yani History of Time, na aliandika kitabu kingine inaitwa The Intelligence Design, na wengi ambao tunaojua yani, lakini among them ni Isaac Newton, alikuwa anaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
Albert Einstein hakumwamini Mwenyezi Mungu, bilaks anakuwa sometimes yani very very anti yani creation of wisdom. To be honest with you, mimi nafuatilia hawa ikiwa ni kusoma vitabu vyao au kutizama documentary, believe it or not, wao ndio supposed to believe first. Manake mara nyingi anakuwa stuck, ukimuuliza how did the Big Bang start, nini imecause Big Bang, hana jawabu, anakwambia no, hii usiniulize. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu kasema kun fayakun. Kuna mengi na tulizungumza katika class yetu, sorry, katika ile discussion ya last time, nafikiri wewe umemiss na kina Ustadh Ibrahim na wengine, tulizungumza jambo inaitwa dark matter au dark energy. Hii ni process ambao there is no explanation, zero explanation. Dark matter exists, we can calculate it, but we cannot see it.
We don't know how it reacts. Kwa hivyo wao ndio the first to believe. Na in fact ukitizama mpaka katika Uingereza mnaye mmoja mimi namfuatilia sana katika BBC Earth, anaitwa Sir David Attenborough. Ni David or Richard, wako wawili. Ndugu yake mmoja ni mambo sinema, ni David nafikiri wa naturalist wa wanyama. Yeye pia ni mulhid, yeye ni atheist. Lakini vile anapokuletea documentary ya nyuki na vile anapokueleza ijazi yake, utatamani atoe shahada. Manake mwenyewe anakuambia hii is impossible to make itself happen. Nyuki anachukua nectar anatoa katika tumbo lake, yani asali fiha shifaun linnas. Na vile vile kuna ajazi nyingi wanatufahamisha, but they end up, huyo ukimtazama huyo Bakar, Mwenyezi Mungu anatuambia yakhruju min yani butuniha yani laban ambao safi inatupa ukitizama scientifically ni yeye mafrudha aamini, maana akitizama ile mammary gland na vipi ile anakula nyasi yeye anakula nyasi, and then huko through the after digestion inapita process kadhaa inakuwa transformed into milk. Mimi na yeye tunapata ya, and not only we enjoy it na babies but inatupa nguvu. Ni wao waamini, wao ndio mwanzo kuamini, na Mwenyezi Mungu atupe hidayah.
Shukran ya Sheikh, jazakallah khair Sheikh Abdul Wahab.
Shukran habibi, shukran.
Mambo mazuri haya bwana Sheikh Abdul Wahab, usiyaweke muda mrefu, hiyo tunafanya mara kwa mara tuyapate haya mambo haya. Kuna swala linatoka all the way from Pennsylvania, Philadelphia, linauliza kwamba je, maisha yangekuwa possible kama tungekuwa hatuna mwezi? Tunajua maisha yasingewezekana kama kungekuwa hakuna jua. Je, maisha yangekuwa yako possible kama ingelikuwa hakuna mwezi? Swali.
Kuna documentary ukitizama unaweza kwenda YouTube ukasema the moon na function ya moon. Na in the beginning katika documentary anakuambia kwamba bila mwezi hii sisi hatupo kabisa. Mwenyezi Mungu hajaumba kitu habaan manthura. Hakuna hii nyusi yangu ya juu hii inafanya majasho yasingie direct into my eye. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu katuumbia kuanzia kucha hii on our fingertips mpaka kidney yetu mpaka pancreas, na even watu wanapoita ile duda zaida wanakuja kujua baadaye faida yake. Mwezi ina role, sio kwamba ina maintain ile ocean, manake bila mwezi ikiwa unakaa Oman basi ile high tide itafika Naswa. Ikiwa unakaa Zanzibar hiyo island inapotea kabisa. Kutoka Dar es Salaam inaweza kufika high tide mpaka Dodoma, mpaka inaweza fika Mwanza, na itakuwa hakuna control yani. Kwa hivyo mwezi inatupa equilibrium of the ocean na inatupa ile gravitational force yake pamoja na jua inaifanya stability. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu kaiumba ambao haina function. Wewe katika mwili wetu hii sisi kuna hadid, kuna iron small about 4 gram of iron. Bila hiyo yani utakuwa na iron deficiency, yani imagine yani kitu hadid labda unao protein, una vitamin, umepungukiwa na iron, you cannot live. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu kaumba haina faida. Kila kitu na hikma ina faida. Shukran.
Shukran, jazakallah khair ya Sheikh, barakallahu fikum. Bado tunakaribisha masala kwa hiyo wana ukumbi alhadhirun. Tutapata maswala mengine moja mpaka mawili kama yapo na yaje. Wakati ambapo tunajiandaa kupokea swala jingine, kuna swala limekuja bado najaribu kulitafakar. Katika hali hiyo na nataka Sheikh Salim Al-Abrawi nyosha mkono tuulizane hali Sheikh, siku nyingi hatujaonana Sheikh Sahib. Shukran, barakallahu fika ya Sheikh. Suala limekuja, nilikuwa najaribu kutaka kuliweka sawa, na hili suala nitawaachia watu wawili, Sheikh Hatim na Sheikh Zahir.
mmoja katika nyinyi, alafu tutaona namna gani itavyokwenda. Kuna swala jingine nitakuja kumpa Sheikh Zahir Al-Abdussalam. Swala limekuja linatokezea hapa kwetu Coventry, linasema kwamba mimi nimekaa kipindi sikubahatika kupata mke Muislamu, lakini nikabahatika kuonana na mwanamke asiyekuwa Muislamu na akaonekana kunikubali. Je, naweza nikamuoa mwanamke ambaye si Muislamu?
Ile swala la Sheikh Hatim, kitu chochote kinahusika na ndoa basi Sheikh Hatim tu atakujibu.
Sheikh Hatim, swala lako hilo Sheikh.
لو مشايخ ريد بال English أو Arabic يعني no Swahili.
مرشد الحسين هنا.
السلام عليكم.
Wa alaikum assalam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك فيك، كيف حالك؟
حياكم الله، كيف حالكم؟ خير.
الله يبارك فيك، الحمد لله بخير، عافية، حياكم الله.
سامحوني دخلت عرض تراني الحين تذكرت اللقاء. حياكم الله شيخ إبراهيم، كيف حالكم؟
Alhamdulillah, alhamdulillah. كيف صحتك؟
حياكم الله، الحمد لله.
ما شاء الله. Sheikh Hatim تفضل.
Then, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuhusu hilo suala la ndoa, subhanallah, yani suala zuri sana, lakini siku hizi nadhani ninakuwa tabu watu kuoa, kutafuta mke, kujua, na nadhani muda vijana walikuwa wamebadilisha ile system ya kuoa, sio kama zamani. Mashallah.
Tuendelee Sheikh Hatim.
Tuendelee?
Tuendelee.
System ya zamani ya kuoa ilikuwa mtu ukitaka kuoa unafata wazee wako, wao wazee wazazi wote wanajuana, wanakuwa wanaulizana, bwana yake, mimi na mtoto wa kiume nataka kuoa, wewe una mtoto wa kike unaonaje? Umeona mashura. Lakini alafu vijana wakabadilisha ile system, ikawa nampenda ananipenda, nampenda ananipenda, alafu tunakwenda tunaoana. Sasa kwa ulimwengu wa sasa hivi, hii mambo ya nakupenda na unanipenda haifanyi kazi tena, kwa sababu huwezi kumuulizia ile mtoto, hujui asili yake, hujui vitendo vyake. Umeona, unaweza kama bibi yangu anavyosema, ndege mjanja anaangukia tundu bovu. Umeona? Kwa hiyo sisi tukitaka kufanya kitu cha sawa, turejeshe system ya zamani iliyokuwa ya mashura. Na leo mtu ukifata mashura ya mamako, dadako, anti zako, wanawake waliokuwa katika community yenu, inshallah inshallah, kwa nia nzuri, Mwenyezi Mungu hatukukosesha upate mwanamke Muislamu akulelee watoto wako. Ama masala ya kuoa mwanamke alikuwa si Muislamu, kusema kweli, kesi zilizokuwa zinafanikiwa ni chache. Yani kesi iliyokuwa mwanamke alafu anaslimu, anawatizama watoto, anashika dini, anakuwa wanaendelea mila zake, mila za yule kijana zinafatana mpaka wanawalea watoto wao wanakuwa watoto salihin. Ni ziko hizi story chache, lakini majority ya hizi kesi zinakuwa ya ama divorce, ya ama inakuwa wale watoto hawana dini, inakuwa baba anataka hivi na mama anataka hivi, na ikawa baba hana nguvu, yule mwanamume akiwa hana nguvu katika dini, basi yule mama anaokaa masaa 16 na watoto nyumbani, anawavuta watoto katika dini yake na itikadi yake. Sie baba, mababa leo hawakai nyumbani, wako makini, wako kazi zao na nini, hawana time na watoto. Kwa hiyo wewe huna dhamana kama wale watoto masulia unawaleta katika ulimwengu huu, kama wao watafata njia ya Uislamu. Sasa mashekhi siku hizi wanasema Mwenyezi Mungu katupa ruhusa kuoa ahli kitab. Nzen? Au ahli kitabu wako wapi siku hizi? Yani leo mtu atakujia anakwambia Mkristo, alafu anasema Jesus ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Hal hawa ni ahli kitab? Hal hawa wanafuata manhaji Saidina Isa alayhi salam? Hal hawa katika walhawariyin? Hal hawa walikuwa muwahidin, monotheistic? Min almushrikin. Sasa vipi utakwenda kuoa mtu kama hivyo? Hata we ile adhafu iman, awe mtu huyo Mkristo anasali au anakwenda kanisani bado sema alhamdulillah. Siku hizi hata kanisa hawaendi, kusali hawasali, wanakwambia bwana, hatuamini Mungu. Vipi utaoa huyu mtu? Vipi utaishi naye huyo mtu? Kweli mnaweza mkapendana miezi 6, lakini baada ya miezi 6 utakubali yeye akae najis nyumbani, hasali, haabudu Mwenyezi Mungu, hafanyi chochote, yani matendo mazuri, utakubali? Mpaka lini utastahimili? Mtaishia, mtagombana. Kwa hiyo hili jawabu sio tukwambie kama unaweza au huwezi, wewe mwenyewe utaamua. Sisi tunakwambia kitu gani kinaotokea katika ndoa za aina hizi. Wallahu a'lam. Na shukran Sheikh Zahir kubandika mzigo.
Shukran, jazakumullahu khair. Tunaelekea mwishoni mwa hadhara yetu ya leo, na tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa wahadhiri wetu Sheikh Sabr. Masha Allah, Mwenyezi Mungu kuzidishie ilmu na kuweke insha Allah. Sheikh Zahir, wallahi Shekhe, tusikae siku nyingi, haya mambo tunayahitaji, kwa hiyo tutakuhitaji hivi punde tu. Masha Allah, barakallahu fika ya Sheikh. Sheikh Hatim, wallahi leo nimefurahi sana katika siku ambazo nitalala usingizi mzuri sana.
Sheikh Ibrahim, wewe umefurahi kujua na mimi?
Naam, nimefurahi sana Sheikh Hatim kukuona siku ya leo bwana.
Jazakallah khair, jazakallah khair.
Barakallahu fika ya Sheikh, inshallah.
Lakini utanisamehe kwa Kiswahili cha kuombea maji.
Hapana Sheikh, tunakufahamu vizuri sana bwana, una Kiswahili kizuri bwana, kila tukikusikia unapozungumza bwana, sisi huku tunataladhaz ya akhi, maana
Jazakallah khair. Jazakallah khair.
shukrani ya Sheikh. Sheikh wangu Sheikh Abdul Wahab Al-Busaidi, Sheikh jazakallahu khair ya Sheikh, maana nikupe shukrani za dhati Sheikh kwa amali hii bwana na jitihada zako, efforts zako.
Ahsan.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatukabalia sote katika jitihada zetu, lakini nakuombea dua inshallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake subhana kujalia kuzidi kukutia nguvu ili uwe unatufanyia mambo kama haya kila wakati. Tunayatamani haya mambo, ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa hiyo alhadhiruna wote, namuona Sheikh Salim pale Al-Abrawi na yeye Nasir Al-Batrani, na Sheikh natamani ningesikia tena sauti yako Sheikh Nasir Al-Batrani, lakini time inatupita. Inshallah tutakuja kuzungumza mara nyingine na mashekhe wengine wote waliobaki, na kwa niaba ya wenzangu hapa Coventry, mashekhe zangu, wakuu wangu, viongozi wangu, wote wanakusalimuni sana na wamefurahi sana na wanakutakieni kila la kheri. Sheikh Zahir Al-Kharusi bali sijui ana swala au anatuaga tu.
Sheikh, tupatie dua.
Wapi? Asalamu alaikum. Wapi tunaweza kupata recording ya video?
Video inshallah tutakuja kushare baadaye, baada ya muda si mrefu tutakaa kitako na kamati ya ufundi, technical team, alafu itatufanyia mambo hapa, alafu tutaweza kushare video hii kwa watu wengine inshallah, video ya leo.
Okay, shukran.
Sheikh Zahid, tunaomba dua.
Dua ilikuwa natiatia mbwembwe kidogo kwa sababu nilikuwa namweka sawa Sheikh Zahir atumalizie. Zahir Al Abdussalam, dua Sheikh. Sheikh, kuna msemo wa wazungu wanasema to whom much is given much is expected. Kwa yule ambaye amepewa zaidi basi anatarajiwa zaidi. Sheikh, usione tunakupa mzigo Sheikh, kuna mengi unayo ya kutupa sisi vijana wako. Sheikh Zahir, fale tafadhali ya Sheikh, dua.
La hawla wala quwwata illa billah. Ma sha Allah. Barakallahu fikum Sheikh ala husni dhannikum.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم واهدنا للطريق الأقوم إنك أنت الرب وأنت الحكم.
آمين.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا غما إلا كشفته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا رجاء إلا حققته، ولا غائبا إلا حفظته، ولا مسافرا إلا رددته، ولا ضالا إلا هديته، ولا طالب علم إلا وفقته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا بعزتك نصرته، ولا مظلوما إلا أيدته، ولا ظالما إلا قصمته، ولا عدوا إلا أخزيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح ومنفعة إلا يسرتها بيسر وتيسير منك وعافية يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى وعذاب الآخرة. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك.
شكرا وجزاكم الله خير. Kwa kutoka kwa babu na namalizia tu kutoka kwa babu, alikuwa anaulizia kwamba wapi wataipata hii video watu wa North America. Inshallah kama tulivyoahidi tutajitahidi kadiri tuwezavyo, tutakaa na our technical team kuona vipi tutaweza kukuletea, kwa sababu umetupa email yako. Kwa hiyo Maalim Babu, inshallah tukijaliwa, kwa upande wa North America tutakuleteni video, na kwa upande watakaoitaka video hii kwa watu wa Maskati watawasiliana na Sheikh Abdul Wahab, na kwa sisi tuliokuweko hapa inshallah tutafanya maarifa ili tushare hiyo video ya leo inshallah. Na kwa wenzetu ambao wapo upande wa Norway tutawasiliana nao, watawasiliana na sisi vile vile, na sisi tutawasiliana nao, tutawapatia hii video ya leo. Na wabihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana na tunakuombeni mashehe zetu kwamba muda si mrefu tutakufuateni tena. Tungependa sana tukutane tena katika hadhara kama hizi insha Allah. Barakallahu fikum wa baraka alaikum. صح كلام.
Naam.
Mie kwa vile nafasi ipo kidogo, kama itakuwa alokuwa ana haraka anaweza.